Ndio kijana wake na mzee.
Baba kabisa huyu baba anayemzaa jembe.
Hizi ni takwimu za ndani ya siku 6 katika kampeni maalum ambayo inaendeshwa na Wizara ya Afya kupitia Taasisi ya Benjamin Mkapa, na halmashauri ya wilaya ya Kigoma ni kati ya halmashauri 4 ambazo zimeguswa na mpango huu ambao unaenezwa katika mikoa 10 nchini.
Tunatumia viongozi wa maarufu katika vijiji, viongozi wa dini na wawezesha wahudumu wa afya katika vituo vya huduma kupita nyumba kwa nyumba kuwafikia wananchi. Wanapopita nyumba kwa nyumba wanakagua kadi za watoto, wanapogundua kwamba kuna mtoto ambaye aidha ameasi chanjo au hakupata chanjo kuanzia mwanzo, basi anapatiwa huduma hiyo.
Na lengo la kuwafikia watu 7,082 kuchanja chanjo ya uviko kwa umri wa miaka 18 na zaidi, ambapo waliochanjwa ni watu 7,377 sawa na asilimia 104.2. Kwa upande wa chanjo za watoto, watoto 626 wamechanjwa chanjo ya kwanza ya surua na 1049 wamechanjwa chanjo ya pili ya surua, hivyo kufanya waliochanjwa chanjo ya surua kuwa 1675.
Baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza wameeleza namna ambavyo wamevutiwa na mpango huu, lakini wakisisitiza taasisi ya Benjamin Mkapa, halmashauri pamoja na Wizara ya Afya kuona namna ambavyo itaendelea kuweka elimu kwa wananchi kukubali zaidi chanjo hii kutokana na baadhi kupotoshwa na watu wasio na nia njema.
Mojawapo ya mambo ambayo hajafikia kwa wananchi ni elimu potofu. Watu bado hawajajua nini maana ya chanjo.
Wengine waelewi, wengine wanasema viko, wanakuja kuwadanganya, wanataka wafe tu.
Mpango huu wa ulioanza mwezi wa 10 na ukitaraji kufika tamati mwezi huu wa 3 unahusisha mikoa 10 sawa na halmashauri 28 kwa nchi nzima kuhakikisha ugonjwa wa surua unadhibitiwa kwa kuchanja chanjo ya polio. Jacob Ruviro, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.